Ni vigumu sana kuwa na marafiki wengi ambao watakuwa na wewe katika kila hali pindi unapokuwa masikini, yani huna fedha. Lakini pia ni vigumu mno kutambua marafiki sahihi kipindi ambacho unakuwa na fedha nyingi. Tajiri na maskini katika kutengeneza marafiki mara nyingi huwa wanapitia kiwango sawa ama kipindi sawa, kwa sababu wote kwa wakati huo wanashindwa kujua ni nani anakuwa ni rafiki yao wa kweli kwa wakati husika. Moja kati ya vitu ambavyo saizi vinaenda kuondoa utu kabisa na kuharibu ile maana halisi ya undugu, urafiki na kusaidiana ni hii ishu ya uchawa ambayo imeibuka kwa kasi sana katika siku za hivi karibuni. Ishu ya uchawa imezidi kuwa mbaya na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kiasi kwamba inaondoa mpaka ile mantiki halisi ya undugu, kusaidiana, lakini pia ya urafiki wa kudumu. Ni ishu ambazo kiuhalisia zimekuwa ishu ngumu sana kwa pande zote mbili. Sasa tajiri anakuwa na wakati mgumu sana wakati wa kupata marafiki sahihi, inakuwa ni ngumu sana kwa upande wake, lakini masikini pia anakuwa na wakati mgumu sana kupata marafiki sahihi, kwa sababu wengine humbeza, humdharau na kuondoka naye ama kuondoka upande wake, hasa pale anapokuwa hana kitu. Sasa fikiria mtu anaombwa msamaha yeye, lakini wanaokuja kuzungumza ni watu wengine tofauti kabisa. Hii ni kitu ambayo imegusa moyo wangu na nikasema ngoja nimshirikishe ndugu na jamaa wa Hatua TV. Tunafahamu kwamba Dulla Makabila alimuomba msamaha Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho anaamini yeye kwamba alimkosea na alimkosea hadharani. Sasa mpaka saizi hatujasikia kauli yoyote ya Diamond Platnumz akizungumzia swala hilo, lakini machawa wameshachachamaa na kulivalia njuga ili swala as if wao ndio waliokosewa. Kuna baadhi ambao wanakuwa na muono positive kwamba Dulla kweli ameomba radhi na watamuombea msamaha kwa boss. Kwa mfano akiwemo Baba Levo, yamesema amezungumza na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ametoka Dubai kaunganisha tena kwenda Marekani, kwa mpaka atakaporudi nchini ndipo atakaa naye na kumwombea msamaha Dulla Makabila. Lakini Diamond ni mtu mzuri, anaamini anaweza akamsamehe. Hiyo ni kauli ya Baba Levo, kwa wanasubiri tu kwamba Diamond Platnumz atakaporejea nchini basi amuunganishe na sehemu hiyo ya Dulla Makabila ama na swala la Dulla Makabila ili Diamond Platnumz aweze kumsamehe. Japo wengi wametafsiri tofauti sana hii njia ambayo ameichukulia Dulla kuomba radhi kwa Diamond Platnumz, huku wengine wakisema haya amemkuta ameshindwa kuendelea mwenyewe, wengine wakisema ndo hivyo kakunjiwa, huku wengine wakisema ni mnafiki na stuff kama hizo. Sasa mbali na Baba Levo kuna chawa mwingine anaitwa Aristote. Yeye tumembananisha katika party ya Gigy Money jana, tunajua ilikuwa birthday ya Big Gigy Money. Sasa Aristote yeye alikuwa na haya ya kusema. Huyu ndo amekuwa tofauti na wenzie kabisa, kama ambavyo alimchana vibaya sana H Baba kwamba Diamond Platnumz sio mjinga, Diamond Platnumz so mtu ambaye kiuhalisia anaweza akakubali msamaha kirahisi rahisi, anajua ni yupi ni mkweli na yupi si mkweli. Anasema wewe unalilia kwa mwanaume ya kununulia gari, amekuwa mkeo. Of course hizo ni kauli ambazo alizitoa Aristote kwenda kwa H Baba. Sasa na leo msikilize kauli alizotoa kwa Dulla Makabila, huku akiamini kwamba msamaha wa Dulla sio kwamba Diamond Platnumz hajauona ama hajausikia, ila anasema hakuna mtu ambaye anakukosea kwa bahati mbaya. Mara nyingi makosa yanakuwa ni ya makusudi. Jambo gani hilo? Msikie Aristote hapa. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kuturn on notification na kugusa alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Msikie Aristote, then tutakuja kuijadili zaidi hii.
Kwenye reli karudi mwenyewe. Huyo ndo Diamond. Tukutane Instagram. Dulla Makabila ametoka kwenye reli karudi mwenyewe. Huyo ndo Diamond. Tukutane Instagram.
Kwa hiyo unamwambiaje sasa Dulla Makabila karudi aache yale mambo yake yote ama afanyeje? Asemaje atulie pale pale.
Kuhusu nani?
Dulla Makabila
Dulla Makabila kaomba msamaha kwa Diamond. Nikizani nimeona waraka wake, kaweka waraka mrefu sana. Sijajua ile barua ameitunga baada ya muda gani, sijui, nahisi ni barua alikuwa anaandika kidogo anaondoka. Anaandika anaondoka. Kwa hiyo imekamilika leo. Ndio hiyo barua amefanya nini? Kaamua kuiweka. Kaipitia sana zile spelling. Na ile barua hajaandika, inaonekana kuna mtu amemsaidia. Kwa sababu imetengenezwa, yani imetengenezwa sana. Yote tisa, Dulla Makabila kamkosea Diamond. Hilo linafahamika. Hajamkosea Diamond.
Real na yeye mwenyewe nafsi inamtia kama amemkosea nani? Diamond. Unapomkosea Diamond, sisi watu wa karibu wa Diamond lazima utakuwa na sisi umefanya nini? Umetukosea, kwa sababu ule ndo brother wetu, ule ndo star wetu. Sijui unaelewa? Kwa hiyo unapomkosea Diamond usitegemee kama Rishad atakusupport. Unapomkosea Diamond usitegemee kama Mama Dangote atakusupport, wala Esma, wala Juma Lokole, wala Babu Tale, wala Salam. No, ukishamkosea ujue kama ndio umelivuruga. Anyway, yule kakosea, kuteleza kupo. Kuteleza kupo. Kajirudi kagundua kama nimekosea. Ingawa yeye alivyomkosea Diamond kajaribu kufight kivyake. Kajaribu kufight kivyake. Ila kaangukia pua. Huyo ndo Diamond. Ila kaangukia pua. Lakini mimi nimeongea na Diamond. Nimeongea na Diamond. Nimeongea na Diamond. Na nilivyoongea na Diamond nimemwambia angalia. Diamond alichonijibu mimi kanambia Aristote, nakusikia, niache kwanza. Hamnaga usaliti. Diamond alivyoniambia hamnaga usaliti wa bahati mbaya. Kile usaliti huo unafanya nini? Huo unapangwa. Niache kwanza Aristote, nitakujibu. Kwa hilo jambo la Dulla Makabila lipo kwenye mabano. Hajasamehewa bado. Dulla Makabila ametoka kwenye reli.
Hii kauli ya Aristote imewacha hoi watu wengi sana kwamba ni kama alivyokuwa anazungumza na Diamond Platnumz, ni kama anamkumbusha Diamond Platnumz kuwa makini na watu kama kina Dulla, ikiwezekana asiwasamee. Anasema angalia, na kwa kauli yake mwenyewe amesema Diamond Platnumz amesema hakuna usaliti wa bahati mbaya, usaliti huo unapangwa, kwa hiyo mimi hainisumbui, wewe niache kwanza, tulia. Yes, na uzuri wa Aristote ni mtu ambaye anaropoka maneno mengine ambayo sidhani kama huwa anazingatia, ila baadaye anakuja kugeuka kwa upande wake, kwa sababu kwa mfano namna alivyozungumza inaonyesha dhahiri kwamba alivyokuwa anazungumza na Diamond Platnumz kwamba inabidi aangalie hawa watu ambao wanamuomba radhi saizi na kurudi kwake, kwa sababu kwa asilimia kubwa wanakuwa ni wanafiki, ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa hawana nafasi ya ule upendo wa dhati kwake yeye, na ndio maana anasema Diamond Platnumz aangalie, na Diamond akasema Aristote najua kinachoendelea, kwa hiyo kikubwa simama. Si Aristote peke yake, H Baba huko Mwanza na ameendelea na vurugu nyingi sana kama kawaida yake tangu ameruhusiwa ama amekubalika kuingia kwenye familia ya Wasafi, na amekuwa na maneno mengi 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 mno. Kila uchao anazungumza, anashangilia na anafurahia maisha kama anavyosema yeye, huku akiamini kwamba tajiri peke yake duniani hapa aliyepo, I mean kwa Tanzania, ni Diamond Platnumz. Sasa maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani utakuja kunielewa kwamba ni kwa nini huwa anasema ni vigumu sana kupata rafiki ukiwa masikini na ni vigumu vile vile kuwa na rafiki ukiwa tajiri. Nadhani hapo unaweza ukawa unapata picha ni kitu gani nilichokuwa nakimaanisha. Hii ni Hatua TV, maoni yako ni muhimu, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV pamoja na kutana on notification kwa kugusa alama ya kengele itakayokujia ili tuende sambamba kabisa popote pale utakapokuwepo. Punde tu tunapoweka kazi zetu, basi uweze kuzipata kwa urahisi zaidi. Hatua TV with you everywhere.